Kuponywa na mtu yeyote.
Asipate kuponywa na mtu yeyote.
Amina.
Nataka uangalie, amegharamikia mali zake, zimeisha, zimeteketea, lakini tatizo halikupona,
Amen. Amina.
Amina.
Amen.
tatizo halikuisha.
Amen.
Amina.
Akabaki maskini na hajui. Ameenda kwa wapiga ramli, amekunywa dawa, amezunguka kwa madokta waliosoma na ambao hawajasoma, lakini hawakuamua tatizo lake.
Hawakuamua. Amina.
Amina.
Tatizo lake lilizidi kuteketeza kile alichokuwa amekipata.
Amen.
Amina.
Mali zikaisha,
Ndiyo.
Amen.
magari yakaisha.
Amina.
Sikiliza, kuna mtu nyuma ya tatizo linalokufilisi.
Amina.
Amen.
Haleluya!
Amina.
Asipate kupona.
Amina.
Mapambano yake yalikuwa na nguvu.
Amen.
Amen.
Haleluya,
Amina.
Amina.
haleluya!
Amina.
Mapambano yalikuwa na nguvu,
Amen.
Amina.
mapambano yalikuwa na uwezo, lakini hakupata chochote, hakupata chochote.
Amen. Amina.
Amina.
Zaidi mali zake zilizidi kuisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka niseme kuna mtu nyuma ya tatizo lako ambalo linakuletea balaa, linakuletea mapoza, linakuletea shida, linakuletea matatizo.
Amen. Amina.
Amina.
Mali zinazidi kuisha kwa
Amina.
Amen.
sababu ya hili tatizo.
Amen.
Amen.
Wacha kwa sababu ya muda wangu nikuombee msikilizaji wangu popote pale ulipo.
Amen.
Amen.
Wacha nikuombee. Dawa ya matatizo kama haya ni kuondoa chanzo cha tatizo na sio kupambana na matokeo ya tatizo.
Amina. Amen.
Amina.
Pale ulipo, weka imani yako kwa Mungu, nami nikuombee asubuhi ya leo.
Amina.
Baba wa mbinguni, ninakushukuru.
Amina.
Sante kwa ajili ya wakati huu.
Amen.
Wewe ni Mungu mwema, wewe ni mwaminifu. Sante kwa ajili ya msikilizaji huyu. Ninaomba neema yako na uweza wako na nguvu yako.
Amina.
Baba, kipo chanzo ambacho kimesimama kwa ajili ya huyu mtu kumletea shida.
Amen. Amina.
Katika jina la Yesu, asubuhi ya leo ninatuma malaika wako
Amen. Amen.
Amen.
mahali popote alipo, malaika wakashughulike naye.
Amina.
Amen.
Mahali popote alipo, malaika wakamfungue.
Amina.
Mahali popote alipo, malaika wakamshindie.
Amina.
Amen.
Malaika wakamuinue,
Amen.
Amina.
awe kazini akainuliwe,
Amen.
Amina.
na ile mizizi ya kile chanzo ikaondolewe,
Amen.
Amen.
kama ulivyoondoa mizizi ya chanzo kule kwa Ayubu,
Amina.
Amina.
na huyu mtu Bwana, mizizi ile ikaondolewe.
Amina.
Amina.
Yule adui aliye nyuma ya jambo lake
Amen.
Amen.
akapigwa kwa jina la Yesu,
Jina la Yesu.
Amen.
akaangamie kwa jina la Yesu, akaondolewe kwa jina la Yesu, akafukuzwa na malaika kwa jina la Yesu, na mtu yule akafanikiwe, akainuliwe, akawe na ushindi mpya katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. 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 Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen. Amen.
Amina.
Okay, siku nzuri kabisa ambayo Jumapili ya leo tumepata maneno mazuri pia kutoka kwa mtumishi wa Mungu Joshua Damian Mwakapanga hii leo hapa. Naamini kabisa msikilizaji umebarikiwa kwa viwango vya juu ama umebarikiwa kwa kiwango kikubwa kabisa, na kwa sababu hiyo basi atupe kidogo ratiba hapo ikoje? Ratiba ikoje hii leo?
Amen, amen.
Tupatie ratiba.
Ya sisi tunaendelea na ibada zetu pale Kishiri.
Amen.
Kishiri A jijini Mwanza. Na ibada zetu leo zinaanza saa 2 kamili muda huu. Tayari Mungu amejiandaa kwa ajili ya kufungua watu wake.
Amen.
Amina.
Amejiandaa kwa ajili ya kufungua watu wake.
Amen.
Amina.
Kwa hiyo popote pale unapotokea, karibu sana.
Amen.
Na siku zote tunaachilia namba zetu hapa. Unataka
Amina.
Amina.
kufika pale kwa ajili ya maombi na maombezi na kujifunza neno la uzima na maarifa ya Mungu,
Amen.
Amina.
basi namba zetu ziko hewani.
Amina.
Amen.
Namba ya mimi mchungaji kiongozi ni 0763 46 16 08. Lakini pia nimeambatana watumishi wa Mungu, nao watakutajia namba ya simu. Karibu.
Amina. Namba yangu ya simu ni 0622677223. Utanipata. Karibu, karibu, karibu sana.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Amina.
Okay, sawa. Na hapo sasa, na tumebarikiwa sana neno la leo bana.
Kama msikilizaji ndio kwanza umeungana nami, basi nikwambie mtumishi wa Mungu alikuwa anazungumzia kwamba kuna roho nyuma ya tatizo linalokufilisi ama kuna mtu nyuma ya tatizo ambalo linakusababisha wewe usifike kwenye sehemu ambapo unatamani kufika kabisa. Mimi niwashukuru sana na niwakaribishe kwa mara nyingine hapa, na kwa sababu hiyo basi mimi niseme kwa uwepo wenu tunaamini kabisa Mungu ametuinua, ametupandisha kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen. Amen.
Karibuni, karibuni tena kwa mara nyingine na Mungu awabariki.
Amen.
Kwa sababu ya neno hilo mtumishi wa Mungu hapa tayari ametamatisha. Basi nikwambie moja ya mbinu ya kuhakikisha unashinda na kufikia pale ambapo unatamani kufika, lazima ung'oe misingi,
Vyanzo.
vyanzo ambavyo vinakusababishia wewe usifikie mahala ambapo unatamani kufika.
Mm.
Lazima adui yako mjie kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sasa hivi acha nimpishe mtumishi wa Mungu Elia Mtishibi akiwa na Bella Kombo, wimbo unaitwa Nakujia. Huu hapa kwa sasa hivi utaenda kubarikiwa nao.
Amen.
Kwenye afya rohoni tunaweka nukta hapo na watumishi wa Mungu. Barikiwa na wimbo huu hapa.